Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Bwana, mtu mzima kuitwa Pacome Zouzoua na Aziz Ki walamba shilingi milioni 400. Sasa unaweza ukajiuliza zimetoka wapi hizi, ama ni nani ambaye amewapatia pesa zote hizi na amewapatia kwa lengo gani hasa? Sasa kamera yetu mwandishi bwana ikaweza kumulikia kuhusiana undani wa taarifa hiyo ili kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo. Lakini nikukumbushe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka wewe uweze kuwa wa kwanza kuzipata kwa wakati kabisa. Anayekuandalia na kuletea taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Ungana nami mwanzo hadi mwisho ili kuweza kuletea undani sasa wa kwa nini ama ni nani ambaye ametoa shilingi milioni 400 na kuwapatia Pacome Zouzoua na Aziz Ki. Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri kabisa ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Moja kwa moja ni kwamba mashabiki wa Yanga bado wako kwenye sherehe ya ushindi mkubwa dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria na kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa na mchezo mmoja mkononi. Lakini kocha wa timu hiyo Miguel Gamondi amesema kazi haijaisha, huku mastaa wa timu hiyo wakivuna shilingi milioni 400 za ushindi huo wa kibabe. Yanga bwana imesaliwa na mechi dhidi ya vinara wa sasa wa kundi D na watetezi wa taji, yani Al Ahly ya Misri. Mechi itakayopigwa Jumaa hii, na kocha Gamondi bwana ameweka wazi kuwa haijaisha hadi iishe, wakitaka ushindi ugenini kusudi aongoze kundi hilo ili iwe na kazi rahisi kwenye robo fainali ambayo draw yake inatarajiwa kufanyika mwezi ujao. Sasa akizungumza na gazeti la Mwanasports, Miguel Gamondi ambaye ndo kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans alisema amefurahia timu hiyo kujihakikishia nafasi ya kucheza robo fainali baada ya ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Belouizdad, lakini hapo hapo bado anafikiria kwenda Misri kuwafuata Al Ahly akitaka kusaka ushindi. Gamondi alisema anajua kuna faida kubwa Yanga ikimaliza kinara wa kundi D, ambapo haitakuwa na ugumu mkubwa kuelekea draw ya nani wakutane naye kwenye hatua ya robo fainali. Lakini akiwakumbusha mastaa wake kuwa makini kuzitumia nafasi zinazotengenezwa ili kupata mabao mengi, kwani hata juzi ilistahili kushinda kwa idadi kubwa zaidi. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba kwangu hatua ya kufuzu kwenda robo fainali nimeridhika, lakini ukweli ni kwamba kuna faida kubwa kama tukimaliza vinara wa kundi letu mbele ya Al Ahly. Safu ya ushambuliaji ina udhaifu, inatengeneza nafasi nyingi, inatumia chache. Pia eneo la ulinzi kuna makosa madogo madogo, nikifanikiwa kurekebisha na wakinielewa Yanga itakuwa timu bora Afrika kwa ushindani, alisema Gamondi ambaye ndo kocha mkuu wa Young Africans. Sasa aliendelea kwa kuongeza kusema kwamba mimi ni kocha ninayependa kushinda wakati wote. Kila mtu anajua namna ambavyo tulipambana na Al Ahly hapa ni klabu kubwa na bora, lakini kila kitu kinawezekana. Tutakwenda kujaribu kwenda kucheza kwa akili kubwa, tutafute ushindi huko huko kwao Al Ahly. Sasa tukiachana kocha Miguel Gamondi, tuende kwa Pacome na Aziz Ki, ambapo matokeo ya juzi katika pambano hilo lililopigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam yamewapa nyota wa timu hiyo wakiongozwa na aliyekuwa na shughuli yake Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, DG Diarra na Mudathir Yahya zaidi ya shilingi milioni 400 kutoka kwa mabosi wa klabu hiyo. Ipo hivi.
Kabla ya mchezo huo, mabosi wa Yanga wakiongozwa na mfadhili wao Ghalib Saidi Mohamed ama GSM walifanya kikao fulani cha mtego mamilioni kwa wachezaji wao. Mtego wenyewe ulikuwa hivi: mabosi wa Yanga waliwaambia wachezaji wao kwamba kama wakishinda bao moja hadi mawili basi wangevuna shilingi milioni 100 pekee. Lakini kama ingeshinda mabao 3-0 basi dau lingeongezeka hadi shilingi milioni 200. Lakini kama itavuka malengo kwa kushinda mabao 4-0 watajihakikishia shilingi milioni 400 kwa ushindi huo. Kama uliona juzi wachezaji wa Yanga walipofunga bao la 4 tu, wale waliokuwa benchi na hata wale baadhi waliokuwa uwanjani walionyesha vidole vinne eneo la jukwaa kuu, wakiwakumbusha viongozi wao kwamba 4 zimetimia. Sasa mbali na fedha hizo, Yanga imevuna shilingi milioni 20 kutoka kwenye ahadi ya Rais Samia Hassan, ambapo pia Yanga imevuna dola 900,000 zaidi ya shilingi bilioni 2.3 za CAF kwa kutinga robo fainali. Ni design unaweza kusema ni mwaka wa Yanga kuweza kujikusanyia mapesa ndani ya klabu hiyo, na ni mwaka wa Yanga kwa wachezaji hao kuweza kufanya balaa zaidi na kuhakikisha kwamba wanazidi kuipeleka Yanga kule ambako walitamani kwa miaka mingi. Kama ulikuwa ufahamu kwamba Yanga bwana haijawahi kuingia katika hatua ya robo fainali, na hii ndio mara yao ya kwanza kabisa ambapo ni design kama vile historia imeandikwa. Watu ama klabu ya Simba ndio ilikuwa klabu ambayo inakwenda sana katika hatua robo fainali, japo kwa bahati mbaya huwa inakwamia hapo, haijawahi kwenda katika hatua inayofuata, yani ya nusu fainali. Lakini Yanga walikuwa wao hata kufika makundi, ama walikuwa wao wanaishia makundi kama sikosei, lakini kufika hatua robo fainali basi ilikuwa ni kama ndoto. Sasa ndoto hiyo imeweza kukamilika juzi katika dimba la Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, pale ambapo waliwapiga kipigo cha mbwa koko CR Belouizdad kutoka huko Algeria kwa mabao 4-0 katika pitch ama uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, kitu ambacho mashabiki wengi wa soka ama wapenzi wengi wa kandanda hawakuweza kuamini kama Young Africans ingeweza kufunga mabao yote hayo. Huenda wapo ambao walikuwa wanajua kwamba Yanga inaweza ikashinda, lakini hawakujua kwamba wanaweza wakashinda kwa idadi kubwa ya mabao hayo, huku wengine wakiwa na matumaini kwamba kwa sababu kule walipigwa 3-0 basi huku watakwenda kupigwa tu ama watatoka draw, lakini hali haikuwa hivyo. Yanga wakazidi kukaza msuli na kuweza kuhakikisha kwamba wanazidi kufanya vizuri na kutinga katika hatua ya robo finali. Ndivyo ambavyo Mudathir Yahya akaweza kufungua akaunti ya magoli katika zile dakika za mwishoni kipindi cha kwanza, huku wakienda mapumziko kipindi hicho cha kwanza. Kipindi cha pili dakika chache tu wakaweza kuhakikisha kwamba wanapata goli na wakapata goli likawa la pili. Haikukaa sawa, dakika moja mbele wakaweza, dakika moja imepita, dakika nyingine ya mbele yake wakaweza kupata goli jingine ikawa tatu. Nguvu ikazidi kuongezeka ndani ya klabu hiyo ya Yanga ama katika wachezaji hao, na kuzidi kuhakikisha kwamba wanatafuta sasa kwenda katika hatua ya robo fainali kwa kuhakikisha wanafanya kila namna na kuweza kufunga bao jingine la nne. Na dakika zilikuwa zikiruhusu sana kwa sababu zilikuwa hizo mbili za kipindi cha pili zilipigwa kwa haraka haraka dakika za mwanzoni mwanzoni kabisa, kitu ambacho zilikuwa ni goli tatu, alafu dakika zilikuwa nyingi za kumwaga, huku wakiwa wanaendelea kuhakikisha kwamba wanalisakama lango la CR Belouizdad, na ndicho ambacho kikatokea. Mtu mzima kuitwa Pacome Zouzoua akafanya balaa lake pale na akaweza kuonyesha kwamba yeye ni nani na ana uwezo gani, na hatimaye wakaweza kufunga bao jingine, ambapo bao la nne limefungwa na mchezaji ambaye watu wengi walikuwa hawana imani naye, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mchezaji ambaye tangu alipofika alikuwa hajaweza kucheka na nyavu. Ndipo ambapo watu wengi walikuwa wana wasiwasi naye kwamba Yanga wamekula galasa. Lakini kabla ya kuja katika mechi hiyo walicheza na Tanzania Prisons katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup na kuweza mchezaji huyo ambaye ni Joseph Guede kuweza kupachika magoli mawili katika mechi ile, kitu ambacho kilifufua matumaini Wana Young Africans, lakini pia kikawashangaza wale ambao walikuwa hawana imani na mchezaji huyo. Hali kadhalika akaingizwa katika mchezo wa juzi Jumamosi, ambapo Young Africans ilikuwa ikiumana na CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa, naye alikuja dakika kama 70 hivi kuelekea kama sikosei, na akaweza kufanya yake, akawahakikishia zaidi wana Yanga kwamba yeye si garasa, ila yeye ni mchezaji imara na yeye anajua ni nini ambacho anakifanya. Sasa design kwamba akapiga goli hilo la 4 na kuhakikisha kwamba Yanga inazidi kutinga ama inatinga katika hatua ya robo fainali ambayo kiukweli wameweza kuandika historia ambayo watu wengi hawakuitarajia ama kuizania. Mimi naitwa Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Fanya hivyo, kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.